Na kitendo kile cha kusema kwamba madiwani wangu wa Chama cha Mapinduzi wana mpango wa kumteka mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya ni kitendo cha kulaani. Madiwani wote tuliwapitisha kwenye mchujo mzuri na wote ni wana CCM. Hatuna diwani jambazi wa kumteka mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya. Niseme tu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya toka amechaguliwa ana mgogoro na madiwani kwa karibu mara tatu, tunamuokoa na tunamshauri, lakini ameshindwa kuelewa kukaa na madiwani wake kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao, majukumu yake ya nafasi yake ya kiti. Kwa hiyo kile kitendo cha kusingizia kwamba kuna baadhi ya madiwani wanahitaji kumteka, hilo halipo. Madiwani tulionao ni madiwani wa Chama cha Mapinduzi na tuna imani wanafanya kazi yao vizuri. Niombe tu viongozi, kitendo ambacho hawakutumia busara ni kutokusikiliza madiwani wanacholalamikia. Hicho ndio nadhani walifanya makosa. Na mtu kama mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa tunamheshimu sana na anafanya kazi yake vizuri. Alitakiwa asikilize wale madiwani wanalalamikia nini. Nadhani hilo ndio mgogoro uliotokea pale. Kwa hiyo niombe serikali yangu ili walishughulikia. Na bahati nzuri kamati ya siasa ya mkoa tumeshawapelekea vielelezo vya kuonyesha kwamba kile sio kituo, sio zahanati, ni kituo cha afya. Mgogoro umetokea mkubwa sana. Na niombe sana mkuu wangu wa mkoa, yale yaliyotokea jana, hawe ni mtu wa kusikiliza watu. Kiongozi mzuri ni kusikiliza watu. Madiwani wa Rorya sio vichaa. Walimchagua mwenyekiti wao, wameshindwa kufanya naye kazi. Na niombe niseme kwamba sio mwenyekiti wa kwanza kuondolewa kwenye nafasi yake. Wenye viti wanaondolewa wakishindwa majukumu yao.
Hivyo basi, sisi kama madiwani tumechukua maamuzi ya kuamua kumpinga mwenyekiti wetu na kutokuwa naye na imani, kwa sababu ameshindwa kusimamia kazi yake tuliompa sisi mamlaka hayo, tuliompa sisi nafasi hiyo kuisimamia, ameshindwa kuisimamia ipasavyo. Amekuwa akitumia cheo chake vibaya mno kuliko matarajio tulikuwa tunatarajia. Na vile vile nipende tu kushukuru uongozi wa chama chetu cha wilaya kiongozwa na mwenyekiti na kamati ya siasa kwa ujumla kwa kuliona hili. Wito wetu kama madiwani wa wilaya ya Rorya, tunaomba viongozi wetu watuache sisi tufanye maamuzi, na maamuzi tunayoyafanya sio kwamba tunaenda kinyume, tunayafanya kutokana na taratibu zilizopo na kanuni zilizopo za halmashauri. Kwa hiyo pale tunapoamua kuchukua maamuzi ya kumtengua mwenyekiti, watuache. Na nafikiri hili, mwandishi wa habari, si kwa Rorya tu. Ukiangalia hata juzi Moshi imetokea, wametengua mwenyekiti wa halmashauri.